Wakati wa kampeni na vilevile mipango ya serikali ya Kenya Kwanza sana ilikuwa kuzungumzia vijana, na kauli mbiu kubwa ilikuwa masuala ya bottom up, uchumi kutoka chini kwenda juu. Na kwa sasa unapotathmini, kando na masuala ya Hustler Fund ambayo imewekwa kwa sababu ya vijana ili wakaweze kujikimu kimaisha na vilevile kujiendeleza kibiashara, labda unahisia kwamba kuna mengine yepi ambayo kufikia sasa amefanyika kuhakikisha kwamba yule mwananchi kutoka pale bottom kwamba sasa anaendelea vizuri kimaisha?
Asante sana Donya kwa hiyo swali, na mimi pia nawakilisha vijana, na nikurudishe nyuma kidogo niseme ya kwamba sisi wakati tulikuwa tunapiga campaign tulifanya forum ya youth na tukafanya ile tunaita ile charter, ile youth charter, correct, pale Nyayo Stadium tuliita vijana na tukawasikiza. Rais His Excellency William Ruto aliweza kuengage na youth, na nasema hivyo kwa sababu tuko katika mwaka wa 2023. Language ile tunazungumza na youth ni tofauti na pale jadi. Sasa mazungumzo, teknolojia, mambo imebadilika. Vile sisi kama viongozi tuna engage na youth, lugha ni tofauti. Na rais alichukua ile fursa na akaweza kuwasikiza youth, mwataka nini, ni nini ambayo ipo sasa wakati huu kiteknolojia na tumekuwa katika evolved, akawaelewa. Na nimesema hivyo kwa sababu ndio uelewe vile rais afanya kazi ama vile serikali ya Kenya Kwanza yafanya kazi kusonga mbele. Na alipoweza kuelewa ndipo sasa tukaweza kuimplement, okay, zile vitu ambazo rais alikuwa ameahidi. Kitu ya kwanza ni kuweka pia youth katika nafasi nyadhifa tofauti. Na nafurahi kwa sababu ukiangalia ma PS sana sana kuna wale very, very youthful. Na the reason ni sana ni kwa sababu ukiwa pia youthful waweza kuelewa ile youthful language ya wale youth, ndio tuweze kuwakuza waweze kuinuka. Jambo la pili, vile hata kama umeguzia mambo ya Hustler Fund, nilisikia ndugu zetu kule upande ule mwingine wa opposition wakisema oh, mara 500, hiyo ni pesa ya kusaidia mtu na mambo kama hayo. Niseme ya kwamba sisi focus yetu ilikuwa ile inaitwa bottom up. Sisi tuli represent hustler, wao wali represent dynasty. Sisi tulielewa mwana wa nchi wa chini, na kuelewa mtu Donya ni kutaka kumsaidia. Usimpe tu hela kila saa, nenda muonyeshe njia. Na katika kuonyesha njia ndio tukaanza katika ile kusema waweza chukua hata 500, ndio kesho uweze kuchukua 1,000, kesho kutwa 2,000, uweze kugrow na youth waweze kuelewa kugrow, sio kuwapatia tu nafasi ya kuweza kuchukua maybe 10,000 20 na wajaweza kuelewa. TVET institutions, okay? Kenya Kwanza government imeweka mipangilio katika the TVET institutions iweze kuempower the youth sana katika the new platforms za technology and or any other that youth wanaweza prosper because mambo imebadilika. Tume embrace the new CBC education system. The first thing wakati tulichukua serikali, the president aliappoint Professor Raphael Munavu kuchia hiyo kamati kuelewa watoto wetu kimasomo, because that is also mahali ambapo youth pia wanafall sana. Hii masomo tutaikubali ama na gani? Sababu wakati wa the previous regime walirush sana na waliweza kukuja wakaielewa na endelea kufanya ile implementation as at now. On the sports and culture issue, ukiangalia PS na CS, they are very youthful. Wameform ile technical team which is also very youthful, kuweza kuelewa na kuweza kuconnect into the industry. Kusema ukweli ni ngumu sana kupata mtu ambaye ako miaka 30 ama 60 ambaye anafanya ile art sana. Art inafanywa na wale youth.
Kwa hivyo unahisi ya kwamba serikali imeshirikisha vijana sana?
Imeshirikisha, na kitu ya muhimu sana imewaelewa, kwa sababu Donya, niseme kama viongozi, kama hatuelewi vijana wetu leo siku hii, itakuwa changamoto kusonga pale mbele. Na serikali ya Kenya Kwanza na serikali ya viongozi sana wetu wameweza kwanza kuelewa ile sekta, na nanisisitiza hapo sana Donya, mambo ya youth wetu. Youth wetu ni tofauti na pale nyuma, na ni vyema kusonga mbele tuweze pia sisi kijamii tuweze kuelewa youth wetu, tuweze kuelewa lugha yao wanataka, ndio tuweze kusonga mbele, kwa sababu ile mambo youth wamejiingiza wakati huu, tunajaribu kuona vile tunaweza wasaidia, but kile cha muhimu ni kwanza kuwaelewa, na hivyo tumeweza kushirikiana nao Kenya, sisi kama serikali tumeweza kushirikiana kuona vile watasaidika.